Diamond Platnumz bado anazidi kutusanua mambo mbalimbali ambayo alikutana nayo au heshima ambayo alipewa huko Guinea ambako alikuwa ameenda kupiga show, na niliweza kukuletea stori mbalimbali. Kwanza, mapokezi yake alikuwa ni aina yake, kwa sababu alivunja historia kwa mapokezi ambayo alipewa. Ni moja kati ya wasanii ambao walipokelewa kwa heshima sana au huko Guinea, au sio? Kitu kingine ni kwamba show yake of course ilikuwa ni ya moto kweli kweli, na alipiga show mbili, na by the way zote niweze kukuletea hapa katika channel yetu pendwa ya 2GETHER. Sasa ameendelea kutusanua vitu mbalimbali ambavyo muda mwingine tulikuwa tuvijui na tulikuwa tunajua tu maybe alienda kupiga show na nini na vitu kama vile, lakini kitu cha kwanza ni kwamba alipata fursa ya kwenda kukutana na waziri mkuu wa huko Guinea Conakry ambako alikuwa ameenda kupiga show. Unaweza ukaimagine kwamba Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania anapita katika mipaka za watu na kwenda mpaka kuonana na viongozi wakubwa wa serikali, au sio? Manake kukutana na waziri mkuu si kitu cha kitoto, si kitu cha kizembe. Yule ni mtu mkubwa sana serikalini. Lakini licha hivyo ni kusanua kwamba amekutana pia na mke wa rais. Yaani sawasawa na kwamba Burna Boy aje hapa Tanzania aende akakutane na Mama Janet Magufuli, au sio? Manake Diamond Platnumz kule Guinea Conakry amepewa heshima ya kukutana na mke wa rais. Sasa moja kati ya peji kubwa ambayo inatoa taarifa mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz imeweza kuposti hiyo picha ambayo unaiona hapo, alafu ikaandika kwamba picha ya pamoja Simba na mke wa kwanza wa rais wa Guinea Conakry, au sio? Alafu Diamond Platnumz akaja akacomment hapa kwamba huyo ni First Lady, mke wa rais wa Guinea Conakry, usichukulie selfie tu. Unaona kwamba wasichukulie tu kwamba ni picha kawaida, ni picha ambayo ni ya selfie tu, lakini huyo ni mke wa kwanza wa rais wa Guinea Conakry. Hapo ndo ujue kwamba Diamond Platnumz heshima ambayo anapewa nje ya mipaka Tanzania ni kubwa sana, au sio? Maanake sio kitu cha kizembe. Unaweza ukasema kwamba maybe waziri mkuu ni mtu wa kawaida. Sasa vipi kuhusiana na mke wa rais, mke wa kwanza wa rais Diamond Platnumz kaenda kukutana naye? Sasa nimeona hapa hivi comment za watu ni nyingi sana. Kuna huyu hapa mwingine akasema kwamba selfie ya kizito sana Diamond ongera. Unaona kwenye hii comment ambayo Diamond Platnumz alikuja kucomment kwenye hii page ambayo Wagi inatoa taarifa zake, au sio? Na kupost hiyo picha ambayo nimetoka kukuonesha kwamba ni ya kwake pamoja na mke wa rais. Sasa huyu hapa anadai kwamba selfie ya kizito sana brother. Kuna mwingine akasema kwamba wanaichukulia poa. Najua kuna wasanii wengine wengi tu ambao wanatamani kuwa kama wewe lakini hawana hiyo bahati, au sio? Na ni kitu of course ambacho ni wengi ambao wanatamani kufikia level kama hiyo, kwa sababu kukutana na viongozi wakubwa kama wale kwenye nchi ambayo umeenda kwa ajili tu ya kupiga show si kitu cha kizembe. Kuna hapa mwingine akasema kwamba hapa wewe uliitisha selfie. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba Simba nimekunyoshea mikono. Huyo mwingine anasema kwamba ndo maana umetoa tabasamu murua. Kwamba kumbe ni mke wa kwanza wa rais wa Guinea Conakry, ndio maana Diamond Platnumz ametoa tabasamu murua, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wasichukulie poa kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba King of Africa is you Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba nakukubali sana brother Simba, tukae humo. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba sasa nayo hiyo ni nchi. Nchi gani haina hata historia duniani kwenye map ya Afrika yenyewe mpaka ukaze macho, sasa ndo nini? Jamani, kuna watu waga wakose maneno. Yaani mtu atahangaika huku na kule ili mradi tu kuweza kuleta kijembe kwenye kitu ambacho kinapaswa mtu kusifiwa, au sio? Na ndio maana hata Baraza la Sanaa waga wanasema jamani, tumpeni hongera Diamond kwa sababu anazidi kupeleka mziki wetu mbali zaidi. Kuna hapa mwingine akasema Ryan na kukubali sana. Kuna mwingine akasema kwamba nilikuwa nashangaa ni nani huyu ambaye amekuja kucomment hapa, kumbe ni Chibu mwenyewe. Kuna mwingine anasema kwamba mzee, CV yako anaijua kweli? Si unajua tena Diamond Platnumz ni mtu wa totoze sana, au sio? Sasa huyu hapa anamwambia kwamba vipi bwana Diamond, CV yako huyo mama anaijua? Kwa sababu anaonekana bado ni kijana, kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz asije akapitiliza akavuka mipaka, mwisho wa siku tukaja tukasikia kafungwa jela.
Kuna mwingine akasema kwamba mzee, ile show ya Marekani ulioalikwa si ndo chance hiyo ya kuwa namba 1 au namba 2 Afrika? Maana najua unavyohaso kupenya Amerika na ulivyo na sifa, siku hiyo lazima watu wakae. Naona kwamba ile show ambayo amepewa chance ya kwenda kuperform Marekani, ndio huyu jamaa anamwambia kwamba hiyo si ndo chance brother ya kuwa namba 1 au 2 Afrika, maana najua unavyohaso kupenya Marekani, basi nadhani hiyo ndo itakuwa nafasi yako ya pekee. Kuna mwingine akasema kwamba da, kwa mara ya kwanza Chibu na kudaka, sina cha kukwambia bali hongera sana. Mimi ni shabiki yako Brad kabisa, tunakupenda mno, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mimi hujawahi kureplay comment zangu, so sad, lakini hongera kwa sababu umekutana na mke wa kwanza wa rais, au sio? Na mwingine akasema kwamba mimi nimeshangaa choko gani huyu ambaye anakuja kucomment hapa. Jamani, muda mwingine watu ni hatari. Kuna mwingine akasema kwamba wakati wanaombea wewe ufeli, kumbe ndo maombi yao yanageuka kuwa baraka kwako. Kuna mwingine akasema jamani, huyu ndo anafaa kuitwa jeshi, ndo anafaa kuitwa Simba, si wengine machoko. Wanawake huyu anatukana timu Harmonize, au sio? Anaonekana ni mshabiki wa WCB ndakindaki. Kuna mwingine akasema kwamba usije kuleta mambo ya kibongobongo huko nje ya nchi utapelekwa gerezani. Naona kwamba asije akaleta akaanza kufanya mambo ya kibongobongo, kwa sababu kutokana na zile comment ambazo nimekusomea huko juu, watu wengi design kama sio tena Diamond bwana, kutokana na kasivi kake ambako hapa Tanzania watu wamesha mnote kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana totototo, au sio? Kwa hiyo anamwambia kwamba asije akajisahau akaanza kuleta mambo ya kibongobongo huko kwa mke wa rais wa huko Guinea Conakry, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mondi, wewe kazi ushamaliza, wao waache tu waendelee kujitafuta kwenye viwanja vya wazi na jua kali hili alafu bure. Kwamba Diamond Platnumz kazi yake aishaimaliza, lakini wengine wameshabaki tu kupiga show kwenye viwanja vya wazi, jua kali, mchana kweupe, alafu bure. Manake huyu moja kwa moja atakuwa anaongelea sasa kuhusu Harmonize, au sio? Kwa sababu ndo alipiga show pale Tegeta, akapiga show Mwembe Yanga, na ilikuwa ni mchana, lakini pia ameenda kupiga show Mwanza, pia ni mchana vile vile, au sio? Huyu hapa anasema kwamba tutawakera zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba yani kama ukiomba Simba feli, basi tambua kwamba hapo hatofeli bali ataendelea kusonga mbele. Naona hao ni mashabiki kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba kazi ni kukera tu, yani hatuna cha ziada. Kuna mwingine akasema kwamba bado kijana kabisa. Kwamba mke wa rais bado ni kijana kabisa, au sio? Comment ni nyingi sana ambazo watu wameendelea kuzitiririsha hapo chini, na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya, nikusogezee japo chache kwa umbali, alafu then tuje tusanuane katika channel yetu pendwa ya 2gether Online. Una maoni gani? Shusha comment yako hapo chini, mimi tupita nayo, na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.